Kwa hili ambalo wamelifanya bodi ya ligi pamoja na TFF kiujumla, nafikiri pia wameangalia zaidi kutazama faida kwenye nchi. Simba wanapofanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa au Yanga, tunazungumza kuhusu bendera ya Tanzania, lakini kwa wale ambao wamepata nafasi ya kusafiri kutoka nje ya Tanzania kwenda nje ya nchi zaidi, watakuwa wanaelewa safari ya Ivory Coast ina takriban siku 2. Kwa maana ukitoka Dar es Salaam kuna kituo Addis Ababa Ethiopia, ukitoka Ethiopia kuna mawili, upitie Togo kwenye mji mkuu wa Lome au upite Ghana kwenye mji mkuu wa Accra. Sasa hapo ndiko sehemu ambazo unaweza kuweka kituo. Sasa ukifuatilia kuna takriban siku 2 ambazo Simba wanatakiwa kuwa njiani kabla ya kufika Ivory Coast na kucheza na ASEC Mimosas. Lakini hii pia tunazungumza kuhusu miundombinu ya Afrika. Afrika mfano mzuri, ukitoka Dar es Salaam ni lazima upitie Dubai kwenda Morocco. Si unanielewa?
Okay, ndio.
Hakuna chopa ama hakuna flight ya moja kwa moja unaweza ukafika Morocco.
Lazima uweke kituo kwanza Morocco.
Lazima uweke kituo sehemu alafu udunde tena.
Okay.
Kwa hiyo ukitazama miundombinu ya Afrika jinsi ambavyo ilivyokaa ni tofauti na nchi za wenzetu.
Okay.
Cha kwanza. Lakini cha pili, nafikiri Simba kwenye michezo minne ambayo wamecheza michezo mitano ndani ya siku 12. Hiyo michezo imewahusisha wachezaji kwenye kusafiri.
Yeah. Ndio.
Kusafiri ina maana unazungumza fatiki, na wachezaji ambao wamecheza asilimia kubwa ni first 11 ya mwalimu, kwa maana ni wale ambao kila siku mwalimu anajaribu kuwazungusha ama kurotate kikosi chake. Kwa hiyo kuna fatigue ingewakumba Simba. Kwa mfano mechi Ijumaa ijayo tarehe 23.
Tarehe 23 ndio.
Simba wanacheza tarehe 18. Can you imagine kwamba tarehe 18 wakimaliza kucheza mchezo Morogoro, wanatakiwa warudi Dar es Salaam tarehe 19.
Ndio.
Tarehe 19 usiku au alfajiri wapande ndege kuelekea sasa Ivory Coast.
Yeah.
Kumbuka hiyo tarehe 19. Ina maana kuna tarehe 20 na tarehe 21 ndio sehemu ambazo wako njiani.
Ndio.
Tarehe 22 wanafika. Tarehe 22 kufika ina maana unawaambia Simba wafanye recovery, wafanye mazoezi, tarehe 23 waingie kwenye mchezo. Kwa hiyo kwa faida ya nchi nafikiri pia TFF na bodi ya ligi tuwapongeze kwenye hili ambalo wamelifanya.
Ndio.
Ukirejea pia Uingereza EPL, kwenye timu ambazo zinashiriki mashindano ya Ulaya, iwe Europa, iwe Conference League, iwe pia UEFA Champions League, wenzetu huwa wanatoa nafasi kwa timu zao.
Ndio.
Wapo tayari hizo timu zicheze kila baada ya siku mchezo mmoja, ile hali tu wafanye vizuri kwenye mashindano nje ya Uingereza, kwa sababu wakifanya vizuri wale tunazungumza kwamba EPL imefanya vizuri. So ikifanya vizuri Simba, ikifanya vizuri Yanga, ina maana tunazungumza kuhusu NBC Premier League. The same.
Yeah.
Sidhani kama kutakuwa kuna mchezo wa JKT, japo pia tunasubiri taarifa kutoka kwa mamlaka husika, kwa sababu ukitazama mechi na JKT dhidi ya Yanga Afrika, Yanga nao bado wako yani sio wako njiani, ina maana kwamba watahitaji kwenda Avic Town kujiandaa kucheza na CR Belouizdad.
Okay. Yes.
Na matokeo ya jana yameufanya mchezo wa Yanga na Belouizdad uwe unahitajika zaidi Yanga kushinda kuliko kitu chochote. Ni bora angeshinda Al Ahly ule mchezo, tungesema kwamba Yanga ana nafuu, lakini Ahly ile sare aliyoipata na Belouizdad ina maana inamfanya Yanga Afrika naye kuhitaji muda wa kupumzika, kujiandaa kufanya vizuri, kwa sababu sasa hivi ana alama 5, yuko nafasi ya 3.
Yes. Ndio.
Ina maana kama atashinda atafikisha alama 8 na CR Belouizdad hataweza kuifikia alama zake.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo cha kufanya hapa, hili la kwanza la Simba tunaweza tukasema tuwapongeze TFF na bodi ya ligi, lakini pia tusubiri anytime inaweza ikatoka taarifa pia mechi ya JKT na Yanga pia na yenyewe ikaahirishwa.
Ndio. Ndio. Okay, tuna mchezo wa NBC Premier League, Yanga dhidi ya KMC. Ni mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa leo. Nimeona mwalimu akisema tayari kila kitu kiko sawa, lakini pia meneja wa timu naye amezungumza, anasema kila kitu kipo sawa. Ushindi wa Yanga leo unatupa taswira gani kuelekea mchezo wa klabu bingwa kwa upande wa Yanga?
Hiyo itaenda kuwasaidia kwa sehemu kubwa, kwa sababu wanahitaji kushinda ili watakapoingia kucheza kwenye mchezo wa klabu bingwa, winning mentality inakuwa 100%.
Okay.
Japo wanaweza pia wakapata matokeo mabaya kwa mfano, lakini pia tunafahamu timu kubwa hizi kwamba wanakuwa wana wachezaji wakubwa, wana watu ambao wanawashauri vizuri na wana watu wana saikolojia hawa.
Sawa.
Kwa hiyo ikitokea Yanga akapoteza, bado haitaondoa umuhimu wa Yanga kupata matokeo dhidi ya CR Belouizdad, kwa sababu ni fight mbili tofauti.
Okay. Yeah.
Lakini kikubwa ninachokitazama kwenye makaratasi, Yanga Afrika na nafasi kubwa ya kushinda hata kwa goli 1-0 inawezekana ikatokea, au kwa 2-0, lakini pia Inawezekana na inategemea pia mwalimu wa KMC kwa maana Abdulhamid Maulidi amearrange vipi kikosi chake kwenye pitch kwenda kupata matokeo.
Ndio.
So far ukitazama kwa level ya wachezaji kwa maana ya ubora uko tofauti, kwa hiyo Yanga wanahitaji zaidi kufanya matokeo yawe rahisi kwao ili waende kwenye mchezo na CR Belouizdad wakiwa wana winning mentality nzuri ambayo itawasaidia wao kupata matokeo na kuhakikisha wanaipata nafasi ya robo finali kwenye CAF Champions League.
Asante sana Ino Valentino kwa uchambuzi huo bwana. Mashabiki pia walikuwa na maneno mengi na kuaje kuaje, lakini ndio hivyo. Umemsikia Ino Valentino, kiungo wa Jamhuri, na ameweza kudadavua mawili matatu. Sawa, mimi sina la ziada, langu jina Ali Mshana. Tukutane tena kwa saa mwingine. Bye bye.